Sikusikii, ongea kwa sauti. Unasemaje?
Nasema hivi, ile jana ulivyotutoa ndani kutuweka nje pale kutupikisha magoti na yule mama, yule ni mamangu mwenye nyumba, na ulivyosema umetoa siku 3 wote tuondoke ndani ya ile nyumba. In short, umeniathiri kisaikolojia kwa sababu nilikuwa na pesa ya miezi 6 ambao ndo nimemkabidhi yule mama, na sasa hivi ndo nimeishi mwezi huu, mwezi mmoja tu ndugu yangu. Sasa unavyoongea kwamba niondoke ndani ya siku 3 mle ndani, mimi nashindwa kuelewa niende wapi, ngali hapa nilipo sina hata mia mbovu. Nilikuwa naombi nisaidie tu mimi kama kijana mwenzio, mdogo wako, angalau basi hata wiki moja, ili niangalie mazingira ya kwenda kuishi sehemu nyingine. Lakini ndani ya siku 3 hizo kakaangu, unanitesa tu, yani niseme unanionea tu.
Ah, we. Naomba unisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Nafahamu kabisa wewe ni mbongo kama mimi. Kwa hiyo usitake nikubadilishie lugha ama nikuongelee kikaburu. Oa, nimeshatoa siku hizo 3. Sitaki kuona kinyambolelo chochote katika nyumba yetu. Mwenye nyumba nimeingia.
Sawa.